Upendo, umoja, mshikamano na kujituma ndio kitu ambacho kimefanya klabu ya Paris Saint-Germain kuchukua ubingwa wa UEFA Champions League, kitu ambacho kwa muda mrefu sana kitu hiki hakikutokea kwa timu hiyo, licha ya kufanya usajili mkubwa, licha ya kusajili wachezaji ambao wamefanya makubwa, makocha wakubwa, lakini bado ilishindikana. Hii imekuja moja kwa moja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya mchezaji Neo Maema kumposti Morris Abraham na kushangazwa na kile ambacho amekifanya. Ni kitu gani hicho? Lakini pia yapo maoni na mitazamo ya watu wanataka Kibu Dennis ampishe Morris Abraham. Je, hiki kitu kitatokea chini ya Hemedi Suleiman Morocco ama kocha mpya ambaye atakuja? Basi twende sambamba ni kujuze kile ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi ni Yusuf Katalambula. Yule X Factors ambaye alikuwa akimhitaji kocha Fadlu Davids, kumbe alikuwepo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini jicho la kocha Fadlu lilishindwa kung'amua ni nani huyo. Ni bwana mdogo Morris Abraham, ni X Factors inayohitajika kwenye game time kuwa kwenye ubora mkubwa wa hali ya juu. Anahitaji game time sana. Bwana mdogo analijua sana boli, spidi, pace kubwa, footwork yake inaeleza ubora alionao. Nje ya boksi ana uthubutu mkubwa wa kushoot. Morris Abraham anacheza kikubwa sana. Alipoingia alikuwa anarudi chini kuchukua mipira na kupanda nayo kwa kasi, kitu ambacho wengine hawakuwa wakifanya. Aliunganisha kiungo cha ukabaji na kiungo cha ushambuliaji. Akiingia katikati alikuwa anagawa pasi huku ana move kwa spidi. Morris Abraham ni mchezaji mzuri sana kwenye timu inayofanya quick transition, kitu ambacho kwa Simba huwa wanaferi kwenye quick transition kwa sababu ya back pass zimekuwa nyingi sana, na hii imefanywa sana na Mzamiru Yassin, amepiga sana back pass, lakini pia tumeona hata beki wao wakati Chamou Karaboue kuna back pass nyingi ambazo amezipiga na kadhalika. Morris Abraham anapiga pasi huku anafunguka kwa spidi ile ile kuelekea kwenye lango la upinzani. Simba wana mchezaji mwenye X Factors ambayo wao hawajaamua kumpa game time. Huyu ndiye Morris Abraham anayeweza kuwaweka benchi wachezaji wengi kimataifa pale Simba bila kumvunjia heshima Rastaman Kibu Dennis. Naweza kusema kutoka kwake na kuingia Morris Abraham kumeziba kila lililoonekana kuwa ni pengo jioni ya leo. Kwa dakika 45 amepoteza kujiamini kwenye pasi moja tu, nayo ni ile ya kwanza wakati anaingia baada ya kile tukio lililofanyika kwa usahihi wake. Yaani Kibu Dennis alikuwa akifanya vitu ambavyo havina usahihi sana. Kuficha mali, kunyumbulika, unaziona nafasi, anakaa kwenye maeneo sahihi, ndio maana umeona zile kosa kosa pale mbele tangu kuingia kwa Morris Abraham. Kiwango kizuri kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu NBC Premier League, kaaminiwa na amelinda uaminifu. Tunategemea kumuona akianza kwenye mchezo ambao unafuata. Huyo ndio Morris Abraham. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV upate yale mengi ya kimichezo, lakini tumeona kile ambacho amekifanya Rushine. Hiyo ndio Simba mpya, ni balaa tupu. Tumsikilize Mbela Champion, yeye alijirekodi na kututumia kwenye namba yetu ya WhatsApp ya 07116595, na wewe unao nafasi ya kutumia video yako nasi tuweze kushare kwa watu wengine waone kile ambacho umetutumia. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.
Yes, mambo vipi? Rushine De Reuck amefunga goli dhidi ya Fountain Gate. Goli la free header, goli la kichwa. Kona iliyopigwa na Chichaza au akaunganisha. Ukitizama goli alilofunga, sifa ya mchezaji mkubwa anaangalia mabeki wapinzani wamekaa vipi. Ndicho alichokifanya Rushine De Reuck, amepiga kichwa free header. Hakuna aliyemkaba kwa sababu kaangalia timing ya mabeki wa Fountain Gate, kakaa kajiposition, kapiga kichwa. Nilishawahi kusema kitu kimoja, Rushine De Reuck ni beki mkubwa sana, hadhi yake ni kubwa. Rushine De Reuck sio wa kucheza kwenye ligi ya NBC. Yaani naona jinsi anavyocheza Rushine De Reuck ni kama anaibaka ligi yetu. Yaani ni kama unaona mchezaji ni mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana kuliko hata wapinzani wanaokutana nao.
Ni vile tu, lakini uwezo wake ni mkubwa sana Rushine De Reuck kuliko hata hizi timu anazokutana nazo. Whether you like or not, lakini mwamba ana uwezo mkubwa sana. Kafunga goli lake zuri la kichwa. Mimi naamini Simba wana mtihani mkubwa sana kumuona Rushine De Reuck anacheza msimu wote. Naamini sijui kama atatoboa dirisha dogo bila timu kubwa kumchukua. Naona Rushine De Reuck anaibaka ligi ya NBC. Uwezo wake mkubwa kuliko wachezaji au wapinzani anaokutana nao. Huo ndio ukweli. Mambo vipi? Goli la pili ambao ameshinda Simba dhidi ya Fountain Gate, goli ambao amefunga Jean Charles Ahoua, limenikera sana kwa alichokifanya Fountain Gate. Hizi timu ndogo zina shida gani? Ukitizama beki anaweka mgongo na defense. Anaweka mgongo na defense, anaugadi mpira. Nguvu una ugadi mpira. Si bora utoe nje. Toa nje labda apate kona au akurusha. Wewe una ugadi mpira wakati nguvu hauna. Unapokonywa mpira unaenda kufungwa goli la kizembe kabisa. Hizi timu ndogo zitabadilika lini? Nafasi hii beki anaugadi mpira pasipokuwa na malengo kwamba huyu nemgadia mpira ataupata au upati. Unagadi tu. Unaruhusu goli la kizembe. Yaani goli la pili Fountain Gate wamejitakia wenyewe. Beki inabidi, yani kama mimi ndo ningekuwa bosi wa timu, huyu beki huyu mwisho wa mwezi anamkata mshahara. Kwa sababu huwezi ukacheza na timu kubwa afu ukacheza kistaili hiyo. Huwezi. Unaambiwa ili ugadi vile kuwa na vitu viwili kichwani. Moja, hakikisha huyu nemgadi hawezi kupata mpira. Mbili, hakikisha mpira ukikushinda kugadi wapi unaupeleka. Ila yeye hakuna.